Watangazaji wa MCL Digital, niko na Mbwana SAMATTA Popa, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika hoteli ya Movenpick iliyopo Sousse hapa Tunisia. Mbwana, labda kwa haraka haraka unaionaje timu, kwa sababu mmetoka kwenye mechi hapo hapo mkaenda kuoga kwenye ndege, mmekuja huku moja kwa moja?
Mimi nafikiri bado hatujafanya mazoezi, lakini timu kwa kifupi iko vizuri na morali yake iko nzuri, kwa sababu baada ya kushinda mchezo wa nyumbani ule, nadhani kila mtu ana hamu na mchezo wa pili. Kwa hiyo nafikiri timu iko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, japo kuna uchovu, lakini nafikiri ndio kazi inatakiwa ifanyike. Uchovu huko wa safari pamoja na mechi, lakini madaktari nafikiri wataangalia wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezaji siku ya Jumanne yuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Pambano la Equatorial Guinea lilikwendaje kwa upande wako binafsi? Kwa sababu unajua Watanzania baada ya wewe kufunga dhidi ya Liverpool walikuwa wanategemea mambo makubwa zaidi. Ulipoteza nafasi moja hivi ya wazi, haikuwa siku njema sana kwako kwa upande wa scoring.
Ya, nafikiri katika mechi ambayo ilikuwa mbaya sana kwa upande wangu katika timu ya taifa, nafikiri ya juzi ilikuwa mbaya sana sana. Yaani baada ya ile mechi nafikiri kichwa kilikuwa kinaniuma, kwa nini imetokea vile. By the end mimi sina doubt bana na kiwango changu. Kwa hiyo naamini kwamba na siku zote mimi nimekuwa nikimwamini Mwenyezi Mungu katika kufanikisha yale ambayo nayafanya. Kwa hiyo nisipopata, mimi naamini ni Mwenyezi Mungu tu hajaamua hivyo hivyo, kwa sababu siku zote naamini kiwango changu na naamini kwamba mimi ni mchezaji mzuri ambaye katika nafasi kama zile ningeweza kupata goli. Kwa hiyo naamini kwamba Mwenyezi Mungu hakuamua na Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima siku zote. Kwa hiyo sina doubt na kiwango changu. Ilitokea bahati mbaya sijaweza kupata goli au sijaweza kufanya vizuri sana kama ambavyo watu walikuwa wametarajia, lakini mwisho wa siku I'm proud na timu yangu kwa sababu tuliweza kupata ushindi, na hicho ndio kitu kikubwa kwamba inaweza ikatokea mchezaji ambaye anategemewa sana asiweze kufanya kile ambacho watu wanakitegemea, lakini kuna wengine wata step out na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niko proud na timu yangu na tunajiandaa na mechi ya Jumanne.
Tangu ukiwa na Mazembe umekuwa unakuja sana ukanda huu wa Afrika Kaskazini. Vipi timu za Kiarabu unazichukuliaje sana aina yao ya mchezo ndani ya uwanja na vile vile tabia zao nje ya uwanja, dressing rooms?
Sijui sana kuhusu nje ya uwanja, lakini nafikiri tukizungumzia ndani ya uwanja ni moja kati ya timu ngumu sana kuzifunga, especially kwa timu ambazo zinatokea kwenye nchi za Afrika weusi. Nafikiri tumekuwa tunapata tabu sana kufunga hawa wenzetu wa Afrika weupe. Nadhani tunahitaji concentration ya juu sana na kuto kupanic, kwa sababu wenzetu kitu ambacho wanatuwini ni utulivu wanapokuwa wanacheza na sisi wa Afrika weusi. Wanakuwa na utulivu na siku zote wamekuwa wakiamini kwamba hatuna timu ambazo zina ubora kuliko wao. Kwa hiyo na sisi pia nafikiri tunahitaji utulivu, tunahitaji concentration ya hali ya juu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya Jumanne.
Asante sana bwana.
Shukrani.
Subscribe MCL Digital.